Asante sana mtumishi wa Mungu, kiukweli unazidi kutufungua vitu vingi sana. Sasa hebu tuambie, je, watu hawa ambao tayari wamekwisha kukombolewa, mfano Stephen Kanumba na wengine, tueleze kama na wao walishawahi kushiriki kuwapigania watu ambao bado wako mkono wa shetani. Let's say wakati huwa mnaenda kuwakomboa kutoka kule kuzimu kwa shetani, huwa mnaungana pia na hawa watumishi kina Stephen Kanumba na wengineo, au wao mnakwenda ninyi kama ninyi?
Huwa tunaungana nao. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi huwa anatoa hiyo ratiba, sasa nahitaji fulani fulani akombolewe, aletwe kwenye kundi la kina Stephen Charles Kanumba, akiwa anatuandaa sisi, lakini pia huwa anawaandaa na kundi la kina Stephen Charles Kanumba na bakua watu baadhi fulani fulani fulani, nahitaji nanyi muungane na manabii muweze mkakomboe watu wao. Kwa hiyo huwa tukitoka tu mwilini kwa ajili ya kwenda kukomboa, na wale wanatoka mwilini, hawaendi wao kama wao.
Okay, na wao wanaenda kiroho sasa.
Na wao wanaenda kiroho. Na mimi nikienda na uwezo wa kuishuhudia miili yao ikiwa imelala, roho zao zinaungana pamoja na sisi. Yaani nafsi zetu zinaungana, tunakuwa kitu kimoja. Hapo wote tuko kiroho, sio wao tena wako kibinadamu, sisi tuko kiroho. Hapana, huwa nao miili wanaiacha kama tulivyoiacha sisi.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu, kwa vile tupo katika eneo hilo ambalo huwa mnakwenda kuwakomboa hao watu ambao wamechukuliwa na shetani. Hebu tuambie kwa kifupi, tusimulie, wanapokuwa wanakombolewa na kuletwa kutoka kuzimu, je, huwa wanafananaje? Wanakuwa wanajitambua ama wanakuwaje kuwaje baada ya kufika eneo lile la kuwakomboa hawa watu? Hebu tupe nani simulizi kidogo, inakuwaje?
Ndugu mtangazaji, mambo ya rohoni ni mazito sana. Kwa mfano, upande wa kwenda kukomboa watu ambao tayari wamekwisha kuwa mateka wa shetani. Kwanza kabisa kule unapowakuta wanakuwa na hali mbaya sana. Wanakuwa na wakati mgumu kwanza, lakini pia kwa uhalisia wa lile eneo la anga ya kuzimu haielezeki, lakini naweza nikaielezea kwa ufupi. Kwa mfano, kuna kipindi tumeenda kukomboa machifu. Tayari utaelekezwa kwamba eneo hili ndipo alipo chifu, na utaonyeshwa mtu huyu ndiye chifu, lakini huwezi kumtambua mtu yule kwa sababu anakuwa yuko kwenye maagano kwanza makubwa, lakini pia anakuwa yuko kwenye umateka wa mateso makubwa. Mwili wake haufanani, lakini tayari kwa sababu kuna nguvu inayokuongoza ambaye ndiye Mungu Baba mwenyewe anakuongoza eneo hilo, atakwambia mkomboe sasa huyu, tunahitaji rais wa nchi fulani yuko hapa, ndiyo huyu hapa. Kwa hiyo utakapokuwa ukimkomboa, na pale sio kwamba unafika tu, ndugu mtazamaji, kumchukua mtu huyo, hapana. Pale kuna upinzani mkubwa sana kati ya nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani. Kwa hiyo pale kuna mapambano ya kishetani na mapambano ya makerubi ambayo Mungu ameachilia kwenda kupambana pale. Kwa hiyo mtapambana kumchukua, huwezi tu kufika ukamchukua tu kama unaenda kuchukua pipi ama kiazi. Hapana. Kuna mapambano. Kwa hiyo yale mapambano yanapoendelea, ndipo unapoendelea kumuona Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi akikuongoza, huyu ndio fulani. Lakini kimtazamo wa haraka haraka ukiwa kule huwezi kumjua. Kule tunavyoonaga wale ndoo sasa ambalo linaweza kukutokea ukaliona likatisha limzimu sasa.
Au ni msukule.
Au limsukule. Yani kule ndivyo, yani kule ndo wanazo hizo sura. Yani mtu afanani. Mfalme Zumaridi baada sasa ya kuweza kumkomboa mtu huyo, kumleta katika eneo lake sahihi. Anapofika kwenye eneo lake sahihi, nataka niwafafanulie. Hawachanganywi na hawa ambao tayari Mfalme Zumaridi alishawaumba, alishawaweka kwenye himaya yake.
Sasa tunatamani tujue kule wanakuwa katika hali ipi, kwa sababu umesema huwezi kuwatambua mpaka Mfalme Zumaridi akuonyeshe kwamba pale ndipo fulani alipo.
Sawa.
Wanakuwa katika mtazamo upi, na mateso unayoyaongelea ni mateso ya aina gani? Kwa sababu mateka huwa kuna mateso tofauti tofauti, na shetani tunajua anawala nyama, anawafanyaje? Hebu tuelezee.
Asante. Ninavyosema kwamba wanakuwa hawaeleweki, kwamba ni watu ambao wanakuwa hawatambuliki, kwa sababu watu wale mnapofika kwenda kuwakomboa, kama nilivyotangulia kusema kwamba mnawakuta tayari wako kwenye umateka wa shetani. Kwa hiyo watu wale mnawakuta wana hali, yani watu ambao walishaoza.
Kwa mfano, kuna watu ambao huwa tunashuhudia watu, yani ukimkuta ambaye ndio muda bado, yani miaka bado haijawa mingi, unakuta huyo mtu nyama kweli, unakuta nyama nayo, lakini unakuta kaoza mpaka zile funza. Kuna funza, yani funza zinamtoka. Unaweza ukashangaa mdomoni zinadondoka funza, unaweza ukashangaa puani zinadondoka funza. Hivi vichwa huwezi kuvielewa. Mwili wake, mtazamo mzima wa mwili wake umeoza. Sasa wale watu unaweza ukakuta labda wale wa miaka mingi, wale unakuta walishakuwa skeleton, yani amekuwa mifupa mitupu. Lakini sasa uone ajabu ya shetani, yule mtu kule anapumua na anaishi, lakini ni mifupa mitupu. Ni vitu ambavyo vya kushangaza, ndugu watazamaji. Ndio maana tumesema kwamba huwezi kumwelewa mpaka utakapokuwa ukiongozwa na Roho wa Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi.
Ni kwa nini sasa huyu anakuwa ni skeleton na bado anapumua?
Kwa jinsi ninavyoelewa mimi, kwa nini tunawakuta kwenye hali ile lakini wanaishi na wanapumua? Ninavyojua ni kwa sababu shetani kama shetani anao uwezo wa kuutesa mwili anavyotaka, lakini hana uwezo wa kuweza kuigusa roho. Maana roho siku zote ni ya Mungu, mwenye maamuzi na roho ile ni Mungu. Kwa hiyo hata kule wanateseka kwa sababu Mungu hajaichukua roho yake. Na ndiyo maana kwa Ayubu shetani alimtesa kimwili, alimtesa anavyotaka, lakini Mungu alisema kwamba gusa vyote, lakini roho usiguse. Kwa hiyo moja kwa moja hapa, ndugu mtangazaji, ninaelewa kwamba wale wanateseka kwa sababu Mungu hajachukua roho zao.
Hebu natamani kuendelea kufahamu zaidi na hata yule ambaye anatutazama aweze kupata darasa hapa. Sasa umesema kwamba roho ni ya Mungu.
Sawa.
Na huku duniani watu tumekuwa tukizika watu tofauti tofauti au viongozi wetu ambao tunajua kwamba walikwisha kufa, kumbe wako kuzimu.
Sawa.
Sasa hebu tuambie kwa jinsi ambavyo unafahamu na ambavyo umefundishwa na Mfalme Zumaridi, inakuwaje sasa watu tu wanakufa duniani kumbe wanashuka kwa shetani, na sisi tunajua kwamba ukifa unaenda hukumuni, unaenda kuhukumiwa kwamba kama uliyatenda mema unaenda katika ufalme ama unapelekwa katika moto.
Ndiyo, ndiyo. Kwa uelewa wangu, ndugu mtangazaji, na kwa jinsi nilivyoweza kupata neema kutoka kwa Mfalme Zumaridi kuyashuhudia haya yanayoendelea, hakika mimi nimeamini kwamba asilimia kubwa watu hatufi kihalali.
Na hapo hapo, kwa nini hatufiki halali?
Hatufi kihalali kwa sababu kuna kiini macho cha umauti. Yaani hivi, kuna mauti ya kimungu ambayo ndio mauti halali, lakini kuna kiini macho cha mauti cha shetani, na ndizo zilizo nyingi. Ninasema hivyo kwa sababu ukipata neema Mungu akakupeleka kule, utaona watu jinsi shetani alivyoweka viini macho huku duniani kwamba nimezika, lakini mtu yuko kule na anaishi. Kwa hiyo mimi nataka tu kuwaeleza tu watazamaji na ndugu mtangazaji kwamba ndio
Labda kupitia mafundisho ya Mfalme Zumaridi kwamba ni kwa nini sasa wanadamu walio wengi wana awafiki Mungu.
inakuwa hivyo kwa sababu jinsi shetani alivyoweza kujiwekea kuikamata dunia. Kwa mfano, Mfalme Zumaridi hajaokoa watu hawa ili kusudi kuweka tangazo. Mfalme Zumaridi amewakomboa watu hawa ili waje kuiweka dunia wazi. Kwa mfano, kuna kina Michael Jackson walikuwa na majina makubwa, kuna kina Kanumba walikuwa na majina makubwa hapa duniani. Sasa hayo majina waliyapataje? Maisha ya duniani. Nikisema maisha mnanielewa, pesa. Mtu anaamua kujiungamanisha sasa, ameenda kwa mganga, tayari kule lazima apewe masharti yake, na yale masharti mimi ninayoyaona ndiyo yanayowaponza hawa watu sasa hivi wako kule. Lakini kingine ambacho nimeweza kukishuhudia kwa uelewa wangu mdogo tu kwa neema ya Mfalme Zumaridi, kingine na uonevu. Kuna watu tumejaribu kuna watu ambao tumepata neema ya kuwakomboa. Wao walitolewa kama sadaka tu. Yaani mtu amejisikia mama yake kumtoa sadaka kamshusha kuzimu. Mtu amejisikia kwamba ni maisha yake anayoyatafuta, anahitaji kutoa sadaka mtoto wake wa kuzaa, anamshusha kuzimu. Kwa hiyo hizo ndizo njia ambazo wale watu zimeweza kuwapeleka kule.
Lakini pia kuna njia nyingi, yaani mtu kamuonea tu mtu, yaani ni mambo mengi, ni mambo mengi. Labda kwa uelewa wangu nikomee hapo.
Okay.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.